Sawa, hamna shida. Dakika moja. Basi basi imetosha.
Tuko vizuri. Tuko vizuri. Mheshimiwa mabalozi, nashukuru.
Yeah? I will. I will.
You know they will be out of order.
Correct.
Kikao kimekamilika, au sio?
Okay. Enough.
Public trial. Mahakama ya hadhara. Public trial. Tutakutania hadharani. Baba, shikamoo. Salamu ya baba. Tuko vizuri. Tuko vizuri. Wanayataka na mzigo ni huu. Mzigo ni huu.
Ah, kumbe katuga huko.
Bukoba umetoka
How are you, brother?
Asante. Makamu Mwenyekiti, hongera, hongera sana. Katibu Mkuu, you are doing a fantastic job. You are all doing very well.
Anakusalimu Mutunga.
Nimeambiwa wamemrudisha airport. Kama mnaweza mkamrudisha Jaji Mkuu Willy Mutunga airport asije kuangalia kesi inaendaje, mmekwisha. Mmekwisha. Yes. Hii ndio inatakiwa. Kaka, unalia?
Ah, nilikuwa chini, nilikuwa naongea naye chini.
Wanayataka. Wanayapata.
Sasa jamani, mtanani sasa mtatukia.
Eh?
Ah, cha kufanya kwani tu nani?
Ah, hii ya Warioba anazungumzia majaji na utendaji haki.
Pishaneni tu.
Wanasema nimesema vibaya majaji. Warioba aliwasemaje?
Mr. Lissu, how are you?
I'm very well, sir. Happy to see you.
Calm down. Calm down.
No problem. No problem. No problem. I'm happy to see you. Na nimefurahi kuona wote. Tutafika.
We love you.
Thank you. Love you more. Oh, General. Shikamoo kaka. I'm happy to see you.
Mr. Mkuu.
So happy to see you. Mr. President, I'm happy to see you. Happy to see you.
Hongera.
Nashukuru, nashukuru. Bishop, asante. Makamu Mwenyekiti, hongera, hongera sana. Katibu Mkuu, you are doing a fantastic job. Mmekwisha. Yeah.
Of course, another antidote is for the magistrate to come in quickly.
Hii ndio inatakiwa. Kaka, unalia? Mwenyekiti, unalia? Usilie bwana. Usilie.
Naam?
Usilie.
Hapo ndio hiyo sasa.
Usilie mwenyekiti. Huu sio wakati wa kulia.
Tuwapishe wapige picha.
Try again. Try again.
Kama vichwa sasa waweka picha.
Sasa hawa tunafanyaje?
Basi hapo
Huyo.
Na
Thank you.
Na habari ya kanda ya Victoria.
Kanda ya Victoria iko imara sana.
Na habari ya Tarime kaka.
Safi kabisa.
Nashukuru. Na habari za Ujerumani. Asante, asante. Asante. Asante sana. Nafikiri mkae. Mheshimiwa anakuja.
Mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela akishirikiana na kampuni ya Kabusungu mradi wa viwanja anawatangazia wananchi, mashirika, makampuni, taasisi za umma na binafsi kuwa halmashauri inaendelea na uuzaji wa viwanja katika eneo la mradi Kabusungu. Viwanja hivyo viko jirani na hospitali ya wilaya ya Ilemela, kilomita 10 kutoka ofisi za makao makuu ya manispaa ya Ilemela. Fomu za maombi zinapatikana katika ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela na zitaanza kutolewa tarehe 10 mwezi wa 3 2025. Bei ya fomu ya maombi ni shilingi 5,000 kwa kila kiwanja. Bei ya kuuza viwanja kwa mita moja ya mraba ni shilingi 6,000. Zingatia kwamba asilimia 50 ya malipo yatatakiwa kulipwa ndani ya siku 7 tangu tarehe ya kuchukua ankara ya malipo, yaani invoice, na kiasi kitakachobaki kitatakiwa kulipwa ndani ya siku 90. Kinyume na hapo, kiwanja kitatolewa kwa muombaji mwingine. Aidha, wateja wote walionunua viwanja awamu ya kwanza katika eneo hilo pamoja na maeneo mengine ambayo ni East Buswelu, Nyafula, Sangabuye, Masemele na Kabusungu wanakumbushwa kukamilisha malipo yao ndani ya siku 30 toka tarehe ya tangazo hili. Endapo hawatakamilisha, viwanja vitauzwa kwa waombaji wengine na hawatarudishiwa fedha yoyote. Wote mnakaribishwa. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela, Umi M. Wayayu.